Govili.
Nonole. Dada zangu,
Chifue, chifue, chifu, chifue, chifue, chifu.
nyinyi ni kama mbalamwezi ya kijiji cha Iduda, na kila mnapoonekana ni kama mbalamwezi huchomoza. Mimi naona ninyi ni wa kujivunia sana kwenye maisha yetu ya hapa Iduda. Ninyi ni wa kuigwa, mnaonekana vizuri na mnaonekana warembo sana. Hivyo nataka niwahakikishie kitu kimoja kwamba kwenye hiki kijiji chetu pendwa cha Iduda nitahakikisha usalama wenu unakuwa zaidi ya mara zote tangu mmezaliwa. Babangu Chifu Mwalioyo amewaacha ninyi, lakini ametuacha sisi. Kwa hiyo sisi kama watoto wa kiume na hususan mimi Bantu, inatakiwa nihakikishe ulinzi wenu. Hivyo kila hatua yenu kitakuwepo kivuli cha hatua yangu. Lakini pia mababu na mabibi wa kijiji chetu cha Iduda zamani walikwisha weka maneno kama asili ya kwenye mawe makubwa ambayo yaliandika jumbe nzito ambazo ukizisoma kwa haraka huwezi kuelewa, lakini ukizisoma na kutafakari kuna namna utajifunza. Waliandika hivi: mtunza chema ni neema, lakini akikisema huwa sio vema. Waliandika kwa mwandiko wenye mithili ya kuvutia. Hivyo kama mwandiko ulivutia na ukikisema sio vema, basi mtakuwa mmenielewa. Hata hivyo nilikuwa nakuja nyumbani. Naona mizimu ya kijiji chetu cha Iduda imetukutanisha. Hata hivyo ni vema tukaongozana pamoja, nikamsalime mama.
Mimi nadhani itakuwa ni sahihi.
Dogo ni mado. Dogo kama tutakuwa tunasalimiana kwa staili tutauana dogo dogo ya dogo mimi hapana dogo.
Anendekisi umechelewa kuinuka. Nisalimie. Nisalimie.
Gubili.
Nonole. Anendekisi. Jana niliamka vibaya sana. Niliamka vibaya. Na ndio maana ulinipiga. Sasa nilikuwa naomba tukapigane tena leo. Maana jana nilalia ubavu wa kushoto. Kwa hiyo leo Naweza tukaliweka tena pambano tukashindana vile vile, au unasemaje Andedekisie?
Mwambanja, vitu vingine wako unajifikiria ndugu yangu. Yaani ni mimi wewe hapo ndo unaponichosha. Tena hivi vinyoka hivi unaonekana kutukomera na uburosi kwa dogo. Tena mimi nakwambia tu maisha ya kweli mdogo wangu. Wewe hatugombani tu hivi hivi. Kwa sababu utakagi kukubali. Hasira za nini sasa? Sisi tuliweka utaratibu ni tutagombana baada ya wiki. Sasa wiki imepita nimekubonda jana. Jana nimekubonda inaeleweka. Lakini jana ilitakiwa ifike wiki ndo tugombane tena dogo. Mimi dogo, dogo. Yaani dogo hapa dogo umetumia hasira dogo, umenitoa damu dogo. Kidogo meno unitoe. Sio maisha ya kweli hayo, sio maisha hayo. Mimi nimeumia bwana.
Nisikilize Andedekisie, nisikilize kwa makini. Siku zote shujaa huwa haogopi.
Wewe ongea vizuri.
Shujaa huwa haogopi. Kwa hiyo tukiandaa pambano itakuwa vizuri sana, maana shujaa haogopi, aumii mwili, anaumia moyo. Moyo.
Podogo wewe. Hivi unalimaga dogo? Mbona kama unatumia nguvu sana kuongea? Yaani wewe kwenye kulima utumie nguvu, kwenye kugombana utumie nguvu, na kuongea utumie nguvu. Maisha ya kweli sasa dogo, maisha tu dogo na hebu nisikilize kwa makini Mambanja. Mimi mwenzio, sawa? Nafikiria mbele. Sawa? Mimi sitakagi sana kuweka asili akilini mwangu. Yaani ona mahara yangu garinkieni. Sifagilii mambo mengine. Sasa cha kufanya sikiliza. Najua wewe hizo ni hasira, ila jana mwenzio pamoja na kukubonda kote kukupiga, yani nilipambana ili nikufue na nilikufua, lakini mimi nimeamka nina maumivu mwili mzima. Yani mpaka hapo unakuja tena unakuja unaniambia tena tukagombane tukafanye nini dogo. Mimi maisha ya kweli nakuwa siamini dogo. Nachoka mimi, nachoka ndugu yako mimi nachoka. Mjukuu wa Ndendekisye. Ninachoka kaka, nachoka. Kufuresi. Bado tu nataka tuendelee kugombana. Inamaanisha mimi maisha ya kweli uchokagi sasa, si ndio? Yaani wewe uchoki. Ila tu tambua tu ukweli kwamba mimi hapa nipo kivingine sasa hivi. Nafanya kazi ila nafuata taratibu. Sawa? Tugombane baada ya wiki, wiki ya kwanza nimekudondosha. Kubali. Wiki ya pili tuondoke. Fanya mazoezi. Wewe ni mkubwa kiupande wa kugombana. Wewe ni mkubwa. Orenkoromba kangi filito. Lakini nakuomba tu kubali ukipigwa. Maisha inatakiwa ukubali. Nyoka kutukomera uburosi ugwe rori une ngukugorosie wiki ni jiji kuisa ngukugorosie.
Saku ndugu yangu,
Bantu.
hivi unajua kwa sasa mimi na wewe ndio hatima ya hiki kijiji cha Iduda.
Ndiyo, nalifahamu hilo.
Hapa tunasubiri uteuzi, hivyo kati yangu mimi au wewe, mmoja ndo anakwenda kuwa chifu, na kama unavyojua kuongoza kijiji ambacho kina misingi imara ambayo baba mkubwa aliiweka kunahitaji hekima, busara, pia moyo wa upendo. Hivi wewe unawaza nini eh?
Niko sambamba na wewe kaka Bantu. Na pia ninachofahamu mimi, kiongozi bora ni yule anayekuwa na vitu hivyo ulivyovitaja: busara, hekima na umri pia. Na natamani sana wewe huje kuwa kiongozi, ukawaongoza wanakijiji wako. Kakangu, una busara sana, Na ndio maana hata mizimu haitasita kuchagua. Moja kwa moja itakuchagua wewe. Kwa sababu wanasema nyota njema huonekana jioni. Kaka yangu, wewe una busara, una hekima na umri pia. Kwa hiyo ukiangalia mimi umri wangu ni mdogo, wala sina fikra za kukiongoza kijiji. Nadhani sasa ndio muda wa kutumia busara yako katika kukiongoza hiki kijiji, watu wapate matunda mazuri kutoka kwako.
Una akili kubwa sana mdogo wangu. Hata ikitokea nimekuwa chifu wa kijiji hiki cha Iduda, wewe ndo utakuwa kama chifu. Mimi nitakuwa chifu, lakini nitaonekana kama tu mshauri wako, kwa sababu hata nikiwa mdogo nakumbuka nilikuwa nafananishwa na babangu mkubwa ambaye ameweza kutuacha kwa sababu aliniambia nina upeo wa madaraka.
Nafurahi kusikia hivyo kaka, na nina imani unaweza, na mimi sintoacha kukuombea kwa mizimu ikuongoze na ikusimamie katika maamuzi yako.
Endelea tu kuniombea mdogo wangu kwa mizimu ya kijiji chetu kizuri cha Iduda, ili niweze kuwa na hekima maradufu zaidi ya hii hekima ambayo ninayo kwa sasa. Yaani nitamnyenyekea kila mmoja. Sitajali huyu anacho, huyu hana, huyo ana mashamba makubwa, huyu hana. Kila mmoja nitamnyenyekea na nitakuwa na unyenyekevu mara 10 zaidi ya chifu aliyepita.
Natamani iwe hivyo kaka Bantu.
Govere.
Nyong'ole.
Mzee Baisa, samahani, nilikuwa na mazungumzo kidogo. Huu mguu wangu ulikuwa unakuja kwako, na lengo kubwa ni kwa ajili ya kujadili baada ya chifu kufariki, utaratibu tunaujua fika kwamba mimi na wenzangu, lakini na wewe kiongozi, hatuwezi kutawala kijiji chetu, na tuna utaratibu, mila na desturi kwamba chifu anapokuwa ametutoka au amefariki, tunatakiwa tumchague kupitia baraza pamoja na wanakijiji, na huu ndio utaratibu wa siku zote. Nafikiri tutatumia huo utaratibu, si ndio?
Mzee mwenzangu Mketege, mimi mwenyewe nafahamu fika kwamba muda umefika sasa wa kumpata mtawala, lakini naomba nikukumbushe jambo moja tu. Saizi zama zimebadilika, hata mambo pia yamebadilika. Kwa hiyo hatutatumia ule utaratibu wetu wa mwanzo ule ambao umezoeleka na wanakijiji, lakini pia na watu wote, jinsi ya kumpata mtawala. Saizi kutakuwa kuna mfumo mpya au tofauti kidogo. Sio kwamba utabadilika sana, kwamba yani mambo yatabadilika mno, kidogo tu kuna vitu vitabadilika, na lengo na madhumuni ni yale yale tu, kumpata mtawala. Sijui kama unanielewa.
Kiongozi, huoni tutakuwa tunaenda kinyume na mila na desturi? Tunajua fika viongozi wote, mababu wote waliokuwa wanatawala kijiji chetu walikuwa wakifuata misingi na taratibu zote. Ndio maana mpaka leo tunamsifia chifu wetu aliyefariki. Hivyo inatupasa kufata utaratibu wa siku zote.
Nisikilize.
Mimi ni kiongozi wa baraza la wazee na lengo langu mimi ni kutaka kijiji kiwe mikono salama, na tunafahamu fika ni nani ambaye anastahili kukiendesha hiki kijiji kwenye mikono iliyo salama. Kwa hiyo sio lazima mpaka eti watu wafanye uchaguzi, sijui huyu amchague yule, hamna. Wanaweza wakachagua mtu na akawa pia mtu sio sahihi, lakini lengo letu sisi ni kutaka kupata kiongozi aliye sahihi kwenye kijiji chetu, aliye bora, anaweza kuwasimamia na kijiji akawasaulisha machungu yote ya kuhusu chifu aliyefariki, kwa sababu hata mimi pia naumia kumkosa chifu. Kwa hiyo nahitaji tupate mtu ambaye atakuwa bora. Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa. Kwa kuwa wewe ni kiongozi wetu, nina imani na matumaini na maamuzi ya busara kutoka kwako.
Naam. Hilo ndio lilokuwa umelisahau mzee mwenzangu. Mimi ndo kiongozi na siku zote huwa natoa maamuzi yaliyo ya busara. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba hata hili nitalifanya kwa njia ya busara kabisa. Usiwe na wasiwasi.
Kwa kuwa mguu wangu ulikuwa unakuja kwako, inanilazimu kuukata kurudi kwenye kaya yangu, maana tumeshayajadili tayari. Asante sana.
Hakuna marefu yasiyo na ncha, lakini pia kila kizuri kina kizuri chake. Aya.
Guvili,
Mama eh?
Kibibi, hivi umezisikia taarifa zinazozagaa hapa kijijini?
Hapana, ni taarifa gani hizo?
Wewe unataka kuniambia hujazisikia kabisa?
Ndiyo.
Inasemekana kuna maiti imekutwa kule bondeni.
Maiti?
Ndiyo.
Ya nani?
Ya Gumbwa.
Gumbwa alikuwa anakaa kule bondeni?
Ndiyo, huyo huyo Gumbwa.
Gumbwa alikuwa na roho ya ukarimu, anatupa hadi matunda, anapenda kucheka na kila mtu, ana amani.
Yaani maiti yake ilipatikana siku moja baada ya kutangaziwa msiba wa chifu. Ha. Yaani mpaka naogopa.
Miungu ya Iduda, tusaidieni.
Tena hii mizimu itusaidie kweli. Huku aliko mabibi zetu na mababu zetu watuombee sana, kwa sababu hiki kijiji kinakoelekea atapotea mmoja baada ya mwingine.
Hadi Gumbwa.
Yaani kibibi, inabidi tuombe sana miungu, hata huyu kiongozi anayekuja asimamie haya masuala ya mauaji yasiwepo kabisa.
Ni kweli Wambi, kama unavyojua hapa kijijini mtu akisikika na jambo lolote lile anapewa adhabu ambayo hakustahili. Tusije tukapewa hicho sisi, tuondoke.
Hivi mwanangu Bantu, unafahamu nini kuhusiana na habari ya uongozi?
Baba, uongozi si kuongoza watu, vitu, lakini pia kusimamia sheria ambazo zimewekwa kulingana na mila labda na desturi. Ninahisi uongozi ni hivyo.
Hivi kama ikatokea umekuwa kiongozi, umejiandaje?
Kwanza niseme tu uongozi ni karama. Kwa hiyo kama itatokea mimi nakuwa kiongozi labda wa hiki kijiji cha Iduda, mimi nahisi sitakuwa na mapungufu mengi. Nitawasikiliza watu, nitafuata sheria, lakini pia nitakuwa mnyenyekevu. Nitasimamia misingi ambayo imewekwa kwenye hiki kijiji ili kila kitu kiwe vizuri zaidi. Lakini pia sitasahau kuwa na busara.
Malume.
Baba, alafu kitu kingine ambacho nafikiria kama utakuwa ukifahamu ni kwamba Mimi wanakijiji wengi wa Iduda wananipenda sana na wengi wanatamani itokee tu nimekuwa kiongozi wao, kwa sababu wanaona ni mtu ambaye siwezi kuwaangusha kirahisi. Umeona? Hata hivyo mimi natamani yani katika vitu ambavyo mimi viko akilini ni kuwa kiongozi wa kijiji hiki, kwa sababu naona kabisa ni namna gani nitakwenda kukuheshimisha wewe baba yangu pamoja na ukoo wangu wote. Nitakuwa ni kiongozi namba moja wa kuigwa. Hivyo baba, mi naomba ulipambanie hili swala, niwe kiongozi. Naomba jitihada zako ziwe kubwa, nifanye niwe kiongozi baba.
Katika hilo hebu tuangalie siku zijazo, maana mimi ni baba, mimi ni mfano wa kivuli na uhalisia, kwa usijali.
Govili.
Nonole.
Mustachi.
Mwafilombe, Mwafi. Wengi wanasema akili ni nywele, na wewe ukaona haitoshi ukafuga na midevu ya kutosha. Ukuishia hapo, ukaviliga kabisa akili zako eh? Na bado wazee wa zamani walisema ujuzi mwingi maarifa kidogo, na ndo maana maujuzi yamekuzidi, maarifa yamepungua. Hivi kwa akili zako chache ulizonazo unadhani unaweza ukaingia kabisa kwenye uchaguzi wa kumchagua chifu wa hii himaya?
Gere, naomba nikuweke wazi kitu usichokijua. Sisi hatuna mamlaka ya kufanya uchaguzi. Uchaguzi wanafanya wazee wa baraza. Sisi kazi yetu ni kutii tu na kusikiliza na kupokea kiongozi bora, lakini hatuna mamlaka hayo. Sisi ni wanakijiji tu bwana Gere.
Hata kama tungeruhusiwa, na imani wewe ungeishia kule, usingeruhusiwa kabisa kugusa, kwa sababu akili zako hazijitoshelezi.
Sasa Gere, mimi na nani ana akili vizuri? Kwenye msiba wa chifu watu tulikuwa na majonzi, tulilia vibaya mno. Lakini wewe ulikuwa bize kutega mitego yako. Mimi na nani ana akili vizuri hapo?
Mwafi, kuna muda unatakiwa kupunguza uchangamfu. Kaza we mtoto wa kiume, unacheka cheka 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 tu, unacheka sana. Kaza we mtoto wa kiume. Yaani chifu amekufa, amekufa. Mimi niache kuendelea na mambo yangu, kutega mitego yangu na mambo yangu, niendelee kumfuatilia chifu, nilie niwekana lie.
Ichi kikulu wane mwana Govili.
Nonole. Ulikuwa wapi?